Ni ngoma kwa ajili ya mambo ya upigaji vita ukatili wa kijinsia. Tumesikia hivi karibuni serikali ikiongeza nguvu kubwa sana katika mapambano hayo. Basi wakatokea wakina dada ama wakina mama vile vile wakaungana wakatengeneza mkwaju huo. Wimbo unapitisha ujumbe kwa njia tofauti, hata nyimbo zinatumika vile vile. Kwa hiyo wimbo huu umetoka wenye maudhui hayo, na huwezi amini mwenye wimbo huo ni askari polisi, kamanda tena wa Ilala pale, bi mkubwa Debora Magirigimbe, lakini ameshirikisha wakina Louisa Mbutu nini na wengineo, na yupo dada hapa mwingine anaitwa Debora. Hivi ni Nyagi ama Nyangi?
Nyangi.
Nyangi, naye yupo kwenye huo wimbo. Bwana, mwisho mkapiga sebene fulani hivi.
Yep.
Mlikuwa mnamaanisha nini? Kwamba mnafurahia ukatili ama ni nini?
Mwisho siku, unajua sisi kama wanamuziki tunapokuwa tunahamasisha, usifanye mtu tena akaanza kuwaza yale majungu, ukatili aliofanyiwa na nini. Basi mle ndani tukapiga lile sebene, watu tukaburudika kama vile.
Mlikutana vipi? Aliwapiga simu ama wazo lilikuwaje?
Mheshimiwa alitutafuta. Alitutafuta kwanza, alimtafuta Louisa Mbutu. Louisa Mbutu akatuambia jamani, kuna 1 2 3, hebu njooni. Basi tukakutana na mheshimiwa akatuambia hivi, mko mnajua kinachoendelea nyinyi au nyie mnapiga tu huko masebene huko mtaani maburudani manini? Tukaambia tunasikia. Akasema sasa nyinyi ndo watu ambao mnatakiwa mfikishe ujumbe.
Yes.
Tukasema tukakaa tukatega sikio. Unajua tushazoea tukienda huko kwenye mashow tunawaza tuwaimbie watu mambo ya mapenzi, sijui mambo ya nini, wasahau shida zao. Lakini tukasema kumbe jamii bwana inatutegemea. Inatutaka tufanye kitu kingine extra.
Ndio.
Alafu tukawaja kwenye uhalisia kwamba sisi kama wanamuziki tunafanya kazi usiku. Tunaacha watoto, familia nyumbani. Na ukatili kumbe unaanzia pale ndani. Kukaa tukajifikiria, kila mtu anatoa story yake, tukaona jama. Kumbe jambo lenyewe limefika sehemu yake. Tukatoa kitu.
Wewe ulishawahi kufanyiwa ukatili wa kijinsia?
Hapana.
Au ndo unaficha?
Hapana, siwezi kuficha. Namshukuru Mungu kwa kweli.
Safi sana. Debora unayemuona hapo licha kufanya kazi pamoja hivyo, lakini naye ana bendi yake inaitwa Mambo Live Band.
Yes.
Ni ya siku nyingi sana.
Yeah.
Na wewe ndo mmiliki?
Na mimi ndo mmiliki.
Wanamuziki wanakukimbia, maana nikisema watu wanakimbia bendi zao nini zinakufa ukibaki pale pale. Je, wanamuziki ambao unafanya nao huwa wanakukimbia na kurudi kama walivyokuwa Twanga huko wapi nini?
Hawanikimbii. Unajua mimi najua changamoto ya kuajiriwa, najua changamoto ya kujiajiri, najua changamoto ya kuajiri watu. Kwa hiyo najua namna ya kuwa nao. Kwa mfano changamoto iliyoko mbele yangu mimi na bendi yangu na bendi zote ambazo zinapiga mziki wa kopi, tunafanya maonyesho kwenye mahoteli na mapabu na mabaa na vitu kama hivyo. Sasa kama hauna kazi 3 4, mwanamuziki hawezi kukaa. Kwa hiyo mimi huwa na wa release wale watu. Naambia jamani, sasa hivi tuna kazi moja au sasa hivi hatuna kazi.
Okay.
Lakini hebu jaribuni kutafuta huku na huku, huku na huku, alafu kama kuna kitu mimi nawaita, nawaambia yule ambaye nikiwakusanya nikakuta huyu yuko ameshikika sehemu, namuelewa kwa sababu sisi wote tuko katika kutafuta. Mimi sio yule mkurugenzi ambaye yupo anataka awakabe watu bwana, iwe vipi iwe vipi, kwamba uwepo uwepo hata kama hakuna, hapana. Mwisho wa siku maisha ni magumu, lazima tutafute kwa njia moja mbili, kama show hamna mambo mengine yaendelee.
Sawa sawa.
Yep.
Mnapiga kopi umesema?
Tunapiga kopi.
Hamkuwahi kutoa kibao chenu wenyewe?
Hapana.
Na wale wenye nyimbo zao wamiliki wenyewe hawawamind?
Hatujawahi kupata changamoto hiyo. Yeah.
Na huwa watu wanafurahia sana mnachokifanya.
Vibaya mno.
Huwa saa nyingine wanaona ni bora nyinyi kuliko wenyewe.
Sana, yani zaidi ya sana.
Au?
Kuliko wenyewe wale kwa sababu hawawezi kuwapata hata kama wakiwapata. Kwa mfano labda niseme, kwa mfano labda watu wanaopiga nyumbani sasa. Labda tuseme wasanii wakubwa wa nyumbani. Mtu labda anasema kwamba mtu kama labda tuseme Alikiba akifanya show labda atafanya mara moja kwa mwaka, mara mbili kwa mwaka, umeona? Na watu wanakuja, ni nyimbo ambazo watu wanataka kuzisikia. Kwa hiyo kizimba, and sometimes tunapata bahati, unapiga wimbo unaambiwa bwana pale labda alikuwepo Mbosso pale, labda alikuwepo nani, anafurahi kuona una Mtu unaimba wimbo wake. Kwa kweli hatujawahi kupata changamoto. Sasa wa huko nje ndo hatujawahi kabisa kupata hizo changamoto.
Yes, wa nje inaweza ikawa ni mbali sana. Lakini hapa nyumbani pia kulizuka na mjadala. Wapo ambao walikuwa wanafurahia, wanaona ni sawa kwa sababu nje wenyewe pia wanafanya. Hizo bendi za namna hiyo zipo, watu kama hao wenyewe wanafanya hizo. Na wengine wanatoa hadi vibao wakiwa ni remix na wengine wanazipigia copy. Lakini wanasema pengine nyinyi mnatumia bei ndogo kuliko wao. Hicho ndo wanacho mind. Ni kweli ama service yenu mnaitoa kwa gharama sawa tu pengine na wanavyofanya wenyewe?
Bei ndogo kwa maana kwamba
yani kwamba ni bora nichukue bendi yenu nyinyi kuliko nichukue ile bendi iliyopiga yenyewe ule wimbo, wamiliki wa huo wimbo.
Aha, kwamba sisi tunapiga Kwa sababu tukipiga hatupigi wimbo wake peke yake, tunapiga nyimbo tofauti tofauti.
kwa bei ya chini.
Na kwa mfano nakuja labda kama wewe una hotel yako, pub yako labda, nikiingia mkataba na wewe, lazima mi labda nakuwa nafanya kazi weekly. Unanilipa kila wiki. Siwezi kusema nikupe bei ambayo msanii anapiga show mara moja kwa mwaka. Ehe, umeona tofauti ilivyo. Ni tofauti. Ni kama vile wewe sasa hivi uwe na party nyumbani kwako, useme mimi namuita Alikiba peke yake aje aimbe. Lazima utamlipa hela nyingi kwa sababu kwanza anaimba nyimbo zake peke yake. Lakini labda ukute wewe una test tofauti na wageni wako, unajua wanataka nini.
Kumbe nyinyi mna faida zaidi kwa yule ambaye anawatazama na kuwasikiliza. Anapata vitu vingi.
Anapata vitu vingi, yes.
I say. Haya, karibu tena, tutakuwa tunapiga huku na huku.
Asante.
Turudi kule kwenye mambo ya kikatili nini nini na ukatili. Story si nzuri sana. Si nzuri kwa sababu tunazisikia.
Yes.
Lakini ilikuwa mbaya zaidi kwa sababu tulikuwa hatusikii hivyo vitu, wanawake kujitokeza na hata vice versa. Huu ni ukatili wa kijinsia, hata wanaume nao.
Ndio.
Unaweza ukaoa mwanamke bouncer na kupiga mangumi na kwa ndivyo sivyo. Kusema useme, japo tunaona sasa hivi kidogo watu wanaanza kujitokeza hata kwa wanaume hao. Vitendo kama hivyo huwa unavifili vipi? Unavihisi vipi? Ukisikia story mama katobolewa jicho, kakatwa mkono, sijui kakatwa chuchu, sijui nini, huwa unavifeel vipi? Na si tu wakina mama, hata watoto nao.
Ni vitendo vibaya kusema kweli. Katika jamii ni vitendo vibaya ambavyo wazazi wanapokuwa wanafanya vile vitu kwa namna moja ama nyingine wanaathiri watoto. Kwa sababu mtoto anakuwa anaona mama anapigwa hata kama bado hajatolewa jicho. Lakini tu ile kwamba mama muda wote amekunja uso, ameweka mkono shavuni, anawaza mume wangu akirudi leo anaanzia vipi, au mwanaume anafanywa ikiingia giza unasikia tu watoto wanasikia mambo huko hayaendi. Unajua watu wakiwa hawaelewani hata mambo fulani hayaendi. Kwa hiyo lazima kunakuwa kuna ile sasa kuna age fulani ambayo hata mtoto umuone mdogo kiasi gani ana feel ile kitu. Kwa hiyo ni vitu vibaya kusema kweli. Yeah.
Kwa nini haya mambo hayaishi?
Kwanza kuna, mimi naweza nikasema ni dhana ambayo kwa sababu tuko katika teknolojia, yani I mean, tuko kwenye utandawazi zaidi. Bado tunaishi kama walivyokuwa wanaishi mababu zetu. Vumilia.
Na uvumilivu ule.
Kuna watoto. Watoto wakue. Vumilia, utatutia aibu. Umeolewa mwaka jana tu, sasa hivi umerudi nyumbani. Kuna vitu vingi, lakini mimi nafikiri kuna mambo ambayo aidha tumemezeshwa au basi tunafanya ili tu maisha yaende tu. Yeah.
Kama mtu ungekuwa unajua unaolewa ama unamuoa mtu katili, nguvu ya penzi isingeingia.
Ndio.
Usingekubali bila shaka.
Usingekubali. Kuna mtu anayependa vurugu, hakuna mtu anayependa kashikashi. Kila mtu anapenda awe na mtu wake kama ile siku ya kwanza ambao wamekutana wanaambiana maneno mazuri, wanataka wazeeke hivyo. Na ndio maana hata Watu wanadanganyana.
watu wanadanganyana.
Afu hicho ndio kitu kibaya. Yaani watu sio Watu sio wa kweli.
nataka tuzeeke pamoja.
Kwa nini? Kwa nini unapoteza hiyo energy kumdanganya mtu? Kwa sababu unapomwambia, hasa sisi wanawake, ukituambia kitu kama hicho ndio kitu tunataka kusikia.
Yes.
Tu basi. Wengi wanadhani kwamba
msikie maneno mazuri nini.
Ndio kitu tunataka kusikia tu, yani hicho. Hata ukiona mtu ana cheat sijui nini na nini, Ameacha kuambiwa neno kidogo tu labda hata nakupenda nyumbani.
Anakutana na mwamba, amekutana na muongo.
Anakutana na muongo, anamwambia bwana mimi nakupenda vibaya mno. Yaani hata akimpa kisogo tu anamwambia tayari nishakumisi.
Bado kidogo siku nimekumbatia, kumbe nimekumbatia kivuli chako wakati unaondoka jamani.
Unaona? Kwa vitu kama hivyo. Hakuna, yani kila mtu anatamani vile vitu viendelee, yale mapenzi yaendelee.
Yes.
Hapo ndo saa nyingine huwa tunafikiria kwamba ndo kitu peke yake ambacho katika mahusiano kipo, lakini katika mahusiano kuna vitu vingi, kuna kupanda, kuna kushuka, kuna kupata, kuna kukosa, yani kuna ile kuna kucheka, kuna kulia, umenielewa? Hivyo vitu vyote vinahitaji hao watu wawili. Unajua watu mnavokuwa mnakutana watu wawili, mwanamke na mwanaume, lazima ukubali kwamba nimekutana na mtu ambaye sikuzaliwa naye, ana moyo wake, ana madudu yake, ana malezi yake ambayo amekutana.
ana madudu yake,
Kwa hiyo ni lazima nikubali na mimi kuacha vitu vyangu kidogo, niweze kuungana na huyu mtu, na huyu mtu awe na akili kama yako kwamba ni lazima nikubali kuacha vitu fulani ili tuweze kuungana na huyu mtu, alafu mnatengeneza dunia yenu nzuri. Lakini kunapokuja kuwa na uongo ndani yake, hapo ndo shida inapoanzia.
Lakini bila uongo mambo hayaendi.
Hapana, sio kweli. Mimi afu nachukia hicho kitu. Kuna watu kabisa wanasema wanawake wanapenda kudanganywa.
Wanapenda kudanganywa bana.
Hapana, sio kweli. Wajinga ndio wanaopenda kudanganywa. Wale wanawake wajinga, wanawake wavivu, wanawake ambao hawajitambui ndio wanapenda kudanganywa. Kwa nini umdanganye mtu?
Vipi kuhusiana na adhabu zinazotolewa? Zinatosha? Ukisikia mtu kapelekwa miaka 5, kapigwa miaka 30, mwingine kawekwa maisha, mwingine kalipa faini 50,000, au itolewe adhabu gani kwa hao ambao wanakutwa na makosa ya kuwakatili watu?
Mimi bahati nzuri au mbaya niseme, naamini sana hizi sheria na nini, kwa sababu huwa naamini wanavokaa wanatunga hizi sheria na hizi adhabu, huwa wanaamini kwamba sio kwa wale watu wa nje, ni kwamba na wao pia zinawahusu.
Yes.
Kwa mimi nafikiri zile adhabu kama zikipitishwa, kama serikali ikipitisha, mimi naona ziko sawa. Ni mtu atendewe haki sasa. Kwa sababu adhabu ni kitu kimoja, lakini je, haki inatendeka?
Ni sawa watu kuendelea kujitokeza kuonyesha wanavyoumizwa na maisha hayo?
Ni sawa kabisa.
Na vyombo vya habari kuendelea kupigia kelele ni sawa
kabisa kabisa. Kwa sababu jinsi watu wanavyozidi kuficha ndo mambo yanazidi kuwa mabaya zaidi.
Okay.
Na kuna watu ambao vitendo vinafanyika nyumbani, watoto wanabakwa na watu wa ndani kabisa. Unasema kwamba hii ni aibu. Nampelekaje mdogo wangu? Let's say mimi mwanamke labda anakuja mdogo wangu wa kiume anambaka mtoto wangu, nasema naendaje kumfunga? I say lazima watu waamke kutoka kwenye huo usingizi, watoke kwenye hilo giza.
Yaani cha ajabu, tunaongea hapa watu wanasikia. Kesho utasikia mtu kamvunja mtu mguu. Ni pepo ama ni nini yani? Maombi nao yahusike eh?
Sana. Sana, bila Mungu hatutoboi.
Sasa inafikia time yani mpaka mtu anaogopa yani, labda pengine anaona hii imekuwa too much. Ngumu pengine labda dua hizo kukubalika sasa. Maana mmezidi.
Tusali tu. Mungu wetu sio kama sisi binadamu. Hafikiri kama sisi tunavyofikiria.
Movement zenu hizi zinaendeleaje baada ya kutoa hii ngoma hii?
Hii ngoma ni nzuri, watu wameipokea vizuri na tunafanya kama hivyo kuelimisha watu waweze kujua kwamba nini kinachoendelea na watu wasikae kimya. Unajua kabla hujatobolewa jicho kuna sehemu ulifinywa, ulitandikwa bakora. Sasa usipoiweka sawa kuanzia mwanzo ndo unatobolewa jicho, kesho unauliwa kabisa, unakatwa panga, unakufa.
Je, na wale ambao wanaendelea kuvumilia hivyo hayo mateso? Baki umetolea mfano huo.
Ndio mwisho wa siku sasa kuna kifo hapo. Kuna kifo. Unajua mimi leo hii Gangana nikikuruhusu umenichapa kibao, nimetulia. Ukaomba msamaha. Kwa sababu ili tuendelee kwa wote lazima utaomba msamaha. Kesho unanichapa mkanda, unanichapa labda unanivunja, unanichapa yani haiwezi kuisha hiyo kama sitachukua hatua tofauti.
Sasa mtu anakuambia bana mimi nampenda mume wangu.
Wakati katobolewa jicho, anauliwa.
Nirudisheni kwa mume wangu.
Huyo kesho na kesho kutwa hatunaye. Amini kwamba
yule Afande ule ni mwanamuziki before, kwa sababu nilipita pita YouTube kumbe na ngoma zake nyingi sana.
Ni mpambanaji kweli kweli. Yule mama si mchezo. Yeye hafanyi kwa maneno, anafanya kwa vitendo.
Kwa vitendo. Kwa hiyo aliwalipa ama mlijitolea ni kwa jamii yenu? Au nimeanza kuchokonoa mambo ambayo hayachokonoleki?
Hello. Gangana.
Mlijitolea?
Kujitolea kupo, kulipwa kupo, vyote.
Sasa ni bendi ambayo itakuwa inaendelea siku zote au kwa sababu ya tu ya project hiyo alafu basi?
Haikuwa bendi.
Okay.
Ni muunganiko tu wa watu, kila mtu katoka kwenye bendi yake, kila mtu ana bendi yake. Kwa mfano Anet Kushaba ana bendi yake, Gertrude Joseph ana bendi yake, mimi nina bendi yangu.
Hivi Anet ni The Light, nini Light sijui nini bendi?
Hapana, ana bendi yake mwenyewe.
Okay.
Sio kule, sio Sky, Kule alishatoka siku nyingi.
Sio Skylight nakumbuka. Imepotea potea nayo bana. Okay.
Yeah.
Kulikuwa na wewe Deborah, Louisa, alafu na Deborah tena, Deborah wawili.
Anet Kushaba. Deborah Magigimba, Deborah Nyangi, Anet Kushaba, Gertrude Joseph, kulikuwa kuna Britannia Richard, kulikuwa kuna Mambo Sasa, kuna Louisa Mbutu, kuna Sara, kuna
Louisa, Kwa hiyo kikosi kilikuwa kimekamilika.
Kikosi cha watu 13.
Hamkushawishika kusema bana, kwa nini ngoma tusiendeleze tukawata na bendi hivi pamoja?
Kwa sababu kila mtu ana bendi yake.
Unaangalia Nipe Tano na Khalid Gangana.
Ana bendi yake.
Huko kwenye bendi zenu kuna changamoto gani mnazokutana nazo ambazo sawa mnaendelea kujipatia kipato kutokana na utaratibu wenu wa kujipigia, kila mtu na malengo yake, lakini zilikuwepo bendi ambazo zilikuwa zinaigusa jamii kwenye vyombo vya habari hizi. Si sana sasa hivi. Nini ambacho kinawakumba? Ama mmeridhika na watu wanaokuja kutazama tu show?
Unaposema vyombo vya habari,
Yani kutoa zile, kuleta huku, kusikika huku kwenye vyombo vya habari tofauti na zile za kupiga live za hapo hapo.
Kutengeneza nyimbo.
Yes, yeah.
Kurekodi.
Yes.
Bendi zina rekodi. Bendi zina rekodi. Lakini kwa mfano kama mimi hapa nilikuwa naangalia, mimi kama mimi nina ngoma zangu ambazo nimezitoa. Na mimi nikasema sasa nimefikia hatua ambayo sasa sitaki kujipromote mimi, inabidi ni promote bendi, inabidi tutengeneze nyimbo zetu. Lakini tunatengeneza nyimbo lazima kuwe kuna fungu ambalo inabidi utengeneze audio nzuri, utengeneze video nzuri, uweze kuipromote. Hiyo yote inahitaji nini? Pesa. Kwa hiyo nikasema kwamba ngoja niweke kwanza mambo yakae sawa, alafu ndo tutafanya hiyo. For the meantime tufanye tu show za kawaida kwa ajili ya hizi za changamoto ni nyingi kusema kweli. Hakuna kitu kinaumiza kama unatengeneza wimbo mzuri kwa sababu unakuwa umeweka hela. Alafu unakuta haikuingizii hela. No. Kwa hiyo unabidi ufocus kwenye kitu kingine ambacho unaweza kuinvest kiweze kukuletea hela. Kwa sisi ambao ni wamama, tuna bills kibao pale mezani, unaona kwamba ngoja nifanye hiki kwanza, mambo yaende, nifanye hiki kwanza, mambo yaende. Yeah.
Ni mziki tu peke yake ama kuna biashara nyinginezo ambazo zinakuweka mjini hapa?
Mziki, biashara ndogo ndogo za kwangu, matangazo.
Lakini kwa kiasi kikubwa mziki.
Mziki ni kitu ambacho nakipenda na mziki ndo unanipa channel ya kufanya hizo vitu vingine.
Vitu vinginevyo.
Kwa mfano matangazo, watu wanajua kwa sababu mimi ni mwanamuziki, wananipa nafanya matangazo hivyo.
Matangazo gani?
Kuna matangazo, nimefanya matangazo mengi kadhaa kadhaa.
Aha, as kuingiza sauti ama as kuact as?
Kuact.
Aha. Kwa hiyo wewe pia ni mwigizaji? Au hilo ni jingine?
Pia ni mwigizaji pia.
Umeigiza nini?
Yeah.
Filamu gani? Mbona hatukuoni sijui kwenye Uber, sijui kwenye nini nini?
Yeah,
Ama ulikuwepo?
Nilikuwepo Gangana.
Ulikuwepo?
Yeah.
Sini yako ikafa ama wewe muhusika?
Project iliisha.
Iliisha. Sawa sawa.
Yeah.
Kwa hiyo tuendelee kuona kusubiri mavitu mengine huko kwenye matamthilia.
Kwenye matamthilia.
Au nguvu kubwa itabaki kwenye mziki tu?
Yaani napenda mziki. Haijalishi hata nije nipate niwe milionea, bado nitabaki kwenye mziki kwa sababu ni kitu ambacho nakipenda.
Ulianzaje? Ni home kulikuwa na chembe chembe hiyo kanisani ama kulikuwa na shosti alikushawishi, ilikuwaje mpaka ukawa?
Mimi nimezaliwa na ukuta mziki nyumbani ndani kabisa.
Ukaanza muziki?
Mama yangu alikuwa ni mwimba kwaya.
Okay.
Kuanzia na akili yangu mpaka bahati mbaya alifariki.
Sawa sawa.
Yeah. Kwa hiyo ni kitu ambacho nimekikuta nyumbani, ni kitu ambacho yani nimezaliwa kipo nyumbani. Unaamka unakuta mama anafanya mazoezi, anakwambia naenda mazoezini leo kanisani, ukienda unamuona kasimama anaimba kwaya. Kwa hiyo ni kitu ambacho kipo, kilikuwepo nyumbani.
Mshua yeye hakuwa mwanamuziki?
Hakuwa mwanamuziki. Alikuwa mwanajeshi, afu bahati mbaya au nzuri hakuwa anataka kabisa.
Naye alifariki.
Hakutaka, ya.
Hakutaka wewe uwe mwanamuziki.
Hakutaka kabisa, alikuwa na yani hata ile kwaya ukimwambia kwaya anasema hapana, hapana, hapana.
Hataka uwe.
Kana namuuliza kwa nini, anasema unajua hivi vitu ni vitu ambavyo vikikuingia huwezi kuacha. Ngoja fanya usome kwanza, usome kwanza.
Unajua mzee aliona mbali.
Yeah.
Na ni kweli hiyo, unajua.
Ni kweli.
Vikikuingia yani kuacha yani unaona ni shida.
Yaani nakwambia mziki it's something else. Sisi tu, kama mkurugenzi huwa tunakuwa tuna adhabu zetu. Kwa mfano mtu hajaja mazoezini au amechelewa, unaambia bwana hautapanda stejini, au unaambia hautakuja, labda kipindi kile nimeajiriwa, tulikuwa wengi kwenye bendi yetu. Unaambia we hautakuja wiki 2. Anakuja. Afu akishakuja unamwambia wewe huongei naye sasa kwa sababu si unajua anajua.
Ni ngumu.
Mimi naomba tu niimbe, afu anaanza kama kufanya backup. Mimi naomba si haunilipi, kwani kuna shida gani? Mimi napanda tu kwenye, yani au unakuta umeenda kwenye bendi, labda nimetoka, labda nimeenda kwa Banana au nimeenda kwa Gertrude. Lakini unajikuta tu uko kwenye stage yani unaimba. Ya, kwa hiyo kuna vitu fulani hivi ambavyo na ndio maana sijui ni nzuri, lakini mimi huwa inaniuma. Unakuta wanamuziki wengi, wengi wetu tukubali tukatae, wanakufa maskini. Kwa sababu anafanya, anafanya, anafanya hata kama hapati, haachi kufanya. Yeah.
Uliwahi kumbe kuajiriwa kwenye game, kwenye bendi?
Yeah.
Na ulianzia huko?
Yes, kabla sijawa na bendi yangu nilikuwa nimeajiriwa kwa muda mrefu tu sana. Karibia miaka 8, 9.
Sawa sawa. Na huyu ndo mwanajeshi mwenyewe?
Babangu. Huyo ndo meja mwenyewe.
Okay.
Alishalala hicho kichwa hicho. Yes.
Na huyu ni brother ama ni nani?
Huyo ni brother yangu. Huyo mwenye black ndo mimi mwenyewe. Huyo ni mdogo wangu.
Uko na mashavu? Alafu umeandika TBT love you tata. Nyinyi ni Wasambaa?
Hapana, Mkuria OG kabisa, sijachanganyika.
Tata nao ni baba Kikuria.
Baba.
Basi zimeingiliana.
Yeah.
Kule Kisambaa ni tate.
Tate. Na sisi tata.
Tate nane.
Tata.
Okay. Wewe umepitia kwenye hizi mambo za kutwanga nini?
Hapana. Hapana.
Wewe ulikuwa ni wakishua fulani, uje twanga ni mahindi nini kwenye kinu.
Sio wakishua, huwezi kuamini, lakini sijatwanga.
Alafu unakutana na mtu ambaye hajawahi kutwanga hata kitunguu saumu. Anakuchukulia poa. Wewe kitunguu saumu ushawahi kutwanga?
Kitunguu saumu every single day.
Bado siku hizi ukivikata vinatoa machozi ama vinakusababisha kutoa machozi ama?
Hicho ni kitunguu maji, ganga na upiki wewe.
Kitunguu saumu, kitunguu maji ndio
Ndio kinakuliza.
unalia, Sema sasa hivi vingine sokoni sio kukatia kabisa, vitu sasa hivi vinakatwa juu kwa juu.
Unaona sasa mambo,
Mmekutana mashosti hapa na makamando nini?
Aha, makamanda, vyuma hivi. Taji Mbaraka unamwona? Huyo mtoto wa Mbaraka Mwinshehe ndio bassist kwenye wimbo amepiga bass. Aisee ni hatari ukituona tunaperform.
Kumbe anapiga mwenyewe kabisa.
Anapiga bass. Na Gertrude anapiga kinanda.
Kinanda. Na wewe unapiga nini?
Na Britannia anapiga drum.
Wewe?
Mimi naimba.
Au ni vocal tu?
Mimi vocal tu.
Unakumbuka kipande ambacho ukiimba mule?
Nakumbuka.
Kipande gani tuone mambo hapa?
Mitaani mashuleni watoto hubakwa na kulawitiwa, kina mama kutupa watoto wachanga ni vitendo vya ukatili visivyokubalika.
Alafu nilisikia sasa wewe si mtaalamu wa kopi hata moja basi hivi Deborah. Na kwenu kule lini ulirudi kutembea kule?
Tarime? Nina miaka kama 3 hivi sijaenda.
Na Tarime vitendo vya ukatili navyo vinaripotiwa kule.
Ndo kwake yani, lakini siku hizi kidogo kidogo Yeah, vimepungua sana.
vinaanza kupungua.
Sio vinaanza, vimepungua sana.
Ulikuwa unaogopa yale maisha wakati labda penzi za utoto kusikia kupigwa nini?
Ganga, na mimi naweza nikakwambia kitu ambacho huwezi kuamini. Mimi sijawahi kuona babangu akimpiga mamangu hata kofi.
Pamoja na wanajeshi wake.
Pamoja na wanajeshi wake, pamoja na ukuria wake.
Ila majirani kunasikia.
Alafu tukakua sasa, tukawa tunaona kwamba mbona watu kama vile kama ndivyo sivyo hivi. Kama wako mbona kama kila mtu kivyake.
Walikuwa wako pamoja, kila mtu kivyake.
Na huyo atuambia bwana watu wametengana.
Wametengana.
Lakini sijawahi kuona. Yaani huwezi kuamini.
Na hawakutengana lakini.
Walitengana.
Na walikuwa wanakaa pamoja, baba na mama.
Baba na mama walikuwa wanakaa pamoja kabisa mpaka babangu alivyohamishwa kikazi kutoka hapa Dar es Salaam akaenda Tabora.
Kipindi hiko wanakaa pamoja, walikuwa wametengana?
Walikuwa wametengana.
Kwa hiyo kila mtu na chumba chake.
Kabisa, kabisa.
Hiyo haikukuathiri kisaikolojia?
Nilikuwa najiuliza, afu bahati mbaya sijui niseme nilikuwa nina akili nyingi sana za kufikiria, za kuhoji. Kwamba mbona hivi? Yaani nilikuwa naiona na ilikuwa inanisumbua sana.
Lakini kulikuwa na heshima hapo ndani ya nyumba.
Heshima ilikuwepo.
Sio kwa sababu kwamba wametengana basi kila mtu anamleta mtu wake tena. Baba mwingine unamuona, mama mwingine.
Hapana, hapana. Hapana, hapana. Hapana, hapana. Hapana.
Okay. Pole bana kwa experience hiyo.
Asante.
Kwa sababu kuna kitu kingine hapo cha kushangaza, kwa sababu licha kuwa kwenye hali hiyo lakini amani ilikuwepo.
Amani ilikuwepo. And I think hata ile, kwa sababu baadaye nikuja ni mtu ambaye nilikuwa napenda kuchimba, kutafuta ni kuna shida gani. Nadhani hicho kitu ndio ilisababisha mpaka babangu akaomba kuhamishwa. Yeah, kwa sababu alikuwa anaona kwamba labda hawezi vitu kama hivyo.
Kwa hiyo mkishindwana kutengana kupo kumbe, inaruhusiwa.
Kutengana kupo. Mi nakwambia hivi, kutengana kupo. Tumekutana mambo hayaendi, tuwekane chini bwana, mambo hayaendi basi. Kwa sababu unajua nini? Kwa mfano tuseme watu tunajua ile mambo ya miaka 30 ni mdogo bado. Umeelewa? Haya, unang'ang'ania kwamba ngoja niende nizeeke naye, hicho kitu ukifika miaka 40 lazima utakuwa unaumwa ugonjwa wa moyo au kwa sababu una madude yani unayaweka. Kwa hiyo kutengana kupo. Kupo kabisa.
Licha hizo stories za huzuni huzuni kukumbusha utoto, sitasahau kutaka kusikia kopi moja.
You must understand, through the touch of your hand makes my pulse react. There is only the thrill, boy meeting girl, opposites attract. It's physical, only logical. You must try to ignore that it means more than that. Oh, what's love got to do, got to do with it? What's love but a second hand emotion? What's love got to do, got to do with it? Who needs a heart when a heart can be broke? What's love?
Bana, namkumbusha DJ On Book Down. Huyo Shosti alifariki juzi juzi.
Yes. Legend.
Kanikumbusha zile remix zilizotolewa na wale mabisho wa Marekani wale. What's love got to do?
Got to do
Naomba kwa kweli. Unapatikana vipi kwenye mitandao wewe, Deborah?
Deborah Nyangi. Yes.
Na bendi yako inaitwaje?
Mambo Live underscore band.
Band. Na mnapiga wapi?
Sasa hivi tupo tunapatikana kwenye event 2. Yaani kama una event yako, una harusi, corporate, birthdays, nini, weddings, hivyo.
Birthday, nini? Okay.
Yeah.
Sawa, shukrani sana na mimi nikutakie kila la heri Deborah.
Asante sana.
Yes, harakati ziendelee, jamii ibadilike wanasema. Okay. Oh, asante. DJ Manuel ameingia. Sasa unataka kuuza kidogo na sisi tushamaliza.
Umo umo vipengele lazima.
Sasa muulize hata swali moja basi hapo. Oya homie. Si bado unaendelea kule?
Tia sokoni.
Kidogo bana auze. Yes, ya 2020.
Mimi naye nina roho. Deborah, mambo vipi? Safi?
Homie naye njoo uuze hapa kidogo.
Uko bie?
DJ Ommy Upala huyo.
Mambo yanaenda.
Nilikuwa kwenye daladala huko nasikia watu wanavyowasikiliza. Wanawasikiliza the way ambavyo mnafunguka, wakasema wanapenda sana kumfuatilia Khalid Gangana kwenye Nipe Tano kila Jumapili, hawafanyi makosa. Lakini unaona anatoka jasho. Nilikuwa nakimbia na swali langu. Si unanielewa?
Maana alikuwa hajauza siku nyingi bwana.
Siku nyingi afu mpaka watu wanaanza kunisahau bwana.
Mauzo.
Unauona wapi muziki wa dance? Muziki wa dance nyuma kidogo ilikuwa watu wanaingia kwa kiingilio 5,000, 10,000, inategemea na location zenyewe. Lakini sasa hivi muziki wa dance unaona wanapiga kwenye mabaa, kiingilio ni kinywaji. Mmejipangeje kuhakikisha mnarudisha ile hali iliyokuwepo mwanzo ambapo watu walikuwa wanaingia kwa kiingilio?
Oh, ngoja. Yes,
Muziki wa dance bado uko vizuri. Hata wazipo bendi bado ambazo zinapiga kwa kiingilio na watu wanaingia. Ila tunatakiwa kusoma alama za nyakati.
Ndio.
Tunatakiwa kusoma na kuendana na alama za nyakati. Kwa mfano, ilivyokuja corona tulikuwa katika watu ambao waliathirika ni sisi wanamuziki.
Ndio.
In general. Hasa sisi ambao tunafanya muziki wa dance ambao tunapiga zile kila wiki kwenye mabaa na mapub na manini.
Ndio.
Lakini imekuja juzi tulikuwa kuna kitu kinaitwa NEMC.
Ndio.
Tunapiga kelele. Sisi ndo wazalisha kelele. Kwa hiyo tukishaona vile ni lazima tujiweke katika Gangana akaniuliza, wewe una nyimbo zako za bendi? Nikamwambia sina nyimbo za bendi. Kwa sababu gani? Nataka kufanya kitu ambacho kitanifanya mimi ni sustain. Yaani nafanya mziki at the same time nisiombe. Sijui umeelewa, niingize hela. Kaniuliza unapiga wapi? Nikamwambia nimejikita kwenye event peke yake. Kwa sababu gani? Nahangaika sana kutafuta kazi kwenye nini? Kwenye mahoteli. Nitapata kazi kwenye mahoteli nitapewa 500,000. Nikipata 500,000 nagawia wafanyakazi wangu wote, narudi nyumbani na hesabu hela na 100,000. Siwezi kuishi kwa 100,000.
Kingine cha mwisho.
Ndio.
Mkuu wa mkoa kuna kauli alikuwa anaisema kwamba kwa wanywaji akinywa bila makelele ni kama anakunywa juisi, yani unakuwa kama unakunywa juisi. Hiyo nyinyi mliipokea vipi?
Ni kweli kabisa, unajua kila kitu kina wakati wake. Haiwezekani, yani haiwezekani. Unajua tasnia ya muziki imebeba watu wengi sana. Lazima mwisho wa siku tuheshimu ili kundi ambalo ni kubwa sana, watu wamejiajiri humo. Kwa mfano mimi peke yangu Mambo Live Band nina timu ya watu 10. 10 people ambao ni watu wazima. Nikisema watu wazima ni kwamba hakuna mtu ambaye akitoka anaingia chumbani kwake ana watu wawili watatu ambao wanamtegemea nyuma.
Ndio.
Alafu leo hii unasema kwamba bana watu wasifanye kazi. Haiwezekani.
Kwa hiyo kwa kauli ya mheshimiwa mkuu wa mkoa, namzungumzia Albert Chalamila, Yani kauli yake iliwafanya meno 30 nje yote yaweze kuwa mbili.
Yuko sahihi. Kabisa. Big up kwake.
Haya bwana, shukrani sana.
Asante sana.
Unaangalia Nipe Tano na Khalid Gangana.